Tulio mbele yenu ni wajumbe wa halmashauri kuu ya kamati kuu ya chama cha NRA ambao ningependa kidogo niwatambulisheni kabla hatujaanza kuongea ili mjue mnaongea na kina nani. Mimi mwenyewe naitwa Hassan Kisabia Almasi, ni katibu mkuu wa chama hiki cha NRA. NRA, National Reconciliation Alliance, ni chama miongoni mwa vyama 19 vya siasa Tanzania kama mnavyojua, lakini chama chetu ni nadra sana kusema. Ni nadra sana kusema kwa sababu tunajua kusema kunahitaji busara, uhakika, ushahidi na umadhubuti. Ukisema jambo unatakiwa useme jambo la uhakika. Mnaweza mkashangaa kwa kipindi cha muda mrefu hamjawahi kutusikia kama chama tukisema. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao unakuja kila baada ya miaka 5. Na ni uchaguzi ambao ni lazima kila chama cha siasa kiweze kushiriki kama wajibu wake kama chama cha siasa, ambapo ni dhima ya chama kuchukua dola kama ilivyo madhumuni ya vyama vyetu vya siasa. Kwa hiyo katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa kulikuwa na stage mbalimbali. Stage ya kwanza ilikuwa ni ya uandikishaji wa wapiga kura, stage iliyofuata ilikuwa ni wagombea kuchukua fomu, lakini pia kurejesha. Tunaamini, tunajua kuna mambo mengi yametokea ambayo yalikuwa tunasema ni changamoto mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa maana hiyo, sisi kama NRA tunaweza kusema leo yafuatayo ambayo tunataka kutoa kama msimamo wa chama chetu. Kwanza, chama kinakiri kwamba uchaguzi huu maandalizi yake ulikuwa tofauti kabisa na chaguzi zote zilizopita, kwa sababu maandalizi yake yalikuwa ni maandalizi makini tofauti na chaguzi zilizopita. Kwa hiyo, kwa umakini wa uchaguzi huu, vyama vingi vya siasa kikiwemo chetu na vyama vingine hatukuwa na uwezo wa kufanya maandalizi makubwa kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi huu. Na kwa nini nasema hatukufanya maandalizi makubwa? Mnajua kabisa ni karibu miaka 4 sasa vyama vya siasa hatuna nafasi ya kufanya siasa kwenda maeneo mbalimbali. Kila chama kinatakiwa kifanye, wale waliokuwa na wagombea, waliokuwa na tuseme wawakilishi walitakiwa wafanye chaguzi katika kampeni au shughuli za siasa ndani ya maeneo yao. Kwa hiyo vyama hivi havikuweza kufika maeneo mbalimbali ya nchi, kukava sehemu kubwa ya nchi kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi huu. Na ndio maana tunaweza kuona kabisa kwamba hata taratibu mbalimbali za uchaguzi na kanuni zilizokuwa zimewekwa zilikuwa changamoto kwetu kama vyama vya siasa. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya jambo ambalo tunataka kulisema sisi kama NRA. Lakini jambo lingine ni kwamba sisi kama NRA, pamoja na changamoto zilizotokea, tunaona kwamba ni busara lakini ni haki kwa wagombea na chama chetu kushiriki uchaguzi huu kwa nafasi tulizobakiza ambazo wagombea waliteuliwa na watakuwa wagombea katika uchaguzi huu. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu chama chetu cha siasa cha NRA tumeona kabisa kwamba hatuna sababu ya msingi ya kususia uchaguzi huu. Na kwa nini tunasema hatuna sababu ya msingi? Kwa sababu tumejaribu kupima faida na hasara ya kususia uchaguzi. Tumeona kwamba faida, yani hasara itakuwa kubwa zaidi kuliko faida ya kususia uchaguzi. Kwanza tunaamini wanachama wetu ni watu huru ambao wanahitaji kushiriki katika maamuzi, ni watu huru ambao wanataka kushiriki katika ukuaji wa demokrasia, na ni watu huru wanataka kushiriki katika kujenga jamii zao. Naomba niwaambie waandishi na wananchi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni sawasawa na uchaguzi wa familia, kwa sababu ni uchaguzi ambao unafanyika katika sehemu ndogo ya watu ambao wanajulikana. Sasa ni uchaguzi ambao tunahitaji tumweke mgombea ambaye atashindanisha na wenzie kwa mazingira na hali halisi ambayo anaishi na jamii yake. Anatakiwa achaguliwe mgombea ambaye tunajua anaweza kuchaguliwa na watu kwa sababu watu wanamjua fika. Sasa tuambieni changamoto ambazo sisi kama NRA, kamati kuu ya halmashauri kuu ilivyokaa, imepitia maeneo mbalimbali tulipoweka wagombea, tumewahoji wagombea wetu, tumewahoji viongozi wetu, tumegundua yafuatayo. Wagombea wengi walishindwa kujaza fomu hizi kwa sababu fomu hizi, kama tulivyokaa Dodoma, kama mnakumbuka waandishi wa habari waliokuwepo Dodoma, tulikaa siku 3, viongozi wa vyama pamoja na serikali tukitengeneza kanuni za uchaguzi. Mambo tuliyokubaliana, tulitakiwa baada ya kutoka Dodoma tuende tupeleke kwa wanachama wetu, tuende tupeleke kwa watu wetu pamoja na wananchi, ili wajue utaratibu wa chaguzi hizi. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu hatukuwa na nafasi, kwanza nafasi ya kuzunguka nchi nzima kufanya hiyo. Kwa hiyo kanuni Ziliwakinza kwa sababu vyama vya siasa tuliwaachia wagombea peke yao, tuliwaachia wanavijiji peke yao ambao ni wanachama wetu kushughulikia fomu hizi na utaratibu wa uchaguzi, na sisi hatukuweza kufanya fursa ya kuwafikia. Na kwa yale ambayo niliyasema awali yalikuwa ni kikwazo mojawapo. Sasa tulijigundua sisi kifuatacho: kuna wanachama wa vyama vyetu na hata vyama vya wenzetu ambao wanaishi eneo moja, wanashinda eneo lingine kwa sababu ya shughuli zao. Watu wale walijiandikisha katika maeneo yao, lakini wakaenda kuchukua fomu wakagombea maeneo ambayo yalikuwa wao wanakwenda kufanya shughuli zao. Mfano, unakaa Tandika, unashinda Kariakoo. Kwa hiyo mtu amejiandikisha Tandika, lakini ameenda kuchukua fomu Kariakoo kwa sababu watu wa Kariakoo wamwambia hapa wewe tunakujua sana, ni maarufu, utapata. Sasa amechukua fomu, ameshindwa kujua kwamba utaratibu, kanuni, sifa za mtu ambaye anatakiwa kuwa mgombea zimetajwa katika kifungu cha 9(0). Katika vifungu vidogo vinasema awe Mtanzania mkazi amejiandikisha katika eneo husika la uchaguzi huo. Sasa hii ilikuwa ni changamoto. Sasa maana yake ni kwamba tunaposusia uchaguzi inaleta picha mbaya kwa nchi ambayo inatakiwa kusimamia demokrasia ndani yake na kwa wenzie, kwa sababu leo pakitokea mgogoro wote wa kisiasa, maana yake sisi kama wenyeviti wa SADC tuna mamlaka, tuna nafasi, tuna fursa ya kwenda kushauri wenzetu jinsi ya kuliendea jambo hilo ndani ya nchi yao. Kwa hiyo tumeona kwamba tunaposusia uchaguzi, hatususii tu uchaguzi, lakini tunajikuta tunasusia hata mambo muhimu kwa sababu ya taifa letu. Tunatakiwa wanasiasa tutumie nafasi yetu kama wanasiasa, sio kuwashawishi watu na kuwatia hofu. Tuwashawishi Watanzania wawe kitu kimoja, wamalize uchaguzi huu salama, tuivushe nchi salama kwenda 2020 ambapo kuna uchaguzi mkubwa zaidi ya huu. Kwa hiyo bado fursa za uchaguzi zipo. Tena leo ni mwezi wa 12, mwezi wa 11. Tunakwenda mwezi wa 12, sio muda mrefu. Tunakwenda mwezi wa kwanza. Kwa maana yake ni kwamba kumbe muda mfupi ujao tutakuwa tuna chaguzi zingine. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuingia kwenye vurugu kama nchi. Hakuna sababu ya kuingia kusutana vidole kama nchi. Tunatakiwa tujipange kwa yale yaliyotokea sasa hivi, tuhakikishe kwamba tunayarekebisha katika uchaguzi ujao ambao tunaamini kwamba utakuwa ni uchaguzi wa amani, uhuru, haki na wenye kidemokrasia zaidi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naweza kusema maneno mengine ya mwisho kabisa kwamba sisi kama NRA kwa nafasi tulizobakia tutashiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa sababu ndiyo dhima na ndiyo wajibu wa chama chetu. Hatuwezi kukwepa wajibu wa chama chetu ambao tumejisajili kwa ajili hiyo. Na kwa sababu uchaguzi pekee ndio unatoa viongozi na ni sanduku pekee la kura ndiyo sehemu ya kupata viongozi, na sisi tutatumia fursa hiyo kuweza kupata viongozi kwa ajili ya kipindi hichi cha miaka 5 ijayo cha serikali za mitaa na vijiji na vitongoji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.